I know very well the level of Egyptian football. The national team of Egypt is qualified for the World Cup, and they have a lot of famous teams in the league. Ahly, Zamalek, and Al Masry is at third. The position of Al Masry is a third position. That means that in one side we play against a strong thing, a strong team. In the other side, we have Simba. I think that Simba play better and better. Maybe we have a lack of experience because we don't play since a long time at the high level on Africa, and it will be a test for us. But you cannot say that, sure, maybe we are outsider, maybe, but I worked a long time as a player and a coach in football, and I know that sometimes the outsider, if he have a bonus of motivation, if he have a bonus of fighting spirit, if he have a bonus of luck sometime, he can make a good result. And I hope that it will be the case for tomorrow.
Kwamba kesho anacheza na Al-Masry na anawafahamu wa Misri kuwa wana timu ambazo ni imara nyakati zote, na Al-Masry iko nafasi ya tatu kule Misri na iko vizuri, lakini kwa upande mmoja kuna Al-Masry na kwa upande mwingine kuna Simba, na yeye amecheza mpira siku za nyuma na pia amecoach katika level ya juu, amefundisha mpira katika level ya juu na anaamini katika vijana wake, na pia anaamini ukiacha kuwa vijana wake, nyongeza ya mashabiki, nyongeza ya morali ya wachezaji, atashinda mchezo.
But we don't know if we will make a test. We don't know if we will play with one attacker or two attackers. We'll make a test today and we will see. But we will try to have the best offensive team, because we play the first game at home, and that means that you must try to score, because after when we will play outside it will be more difficult. I watch the TV, I watch some game of Al Masry, and I know that this team of Al Masry play very well when they play at home. That means that they have good fighting players and they make a big pressure on the player. And we must try to make a good result for the first game, to go after with more easy for the second game.
You have a big room for the players. How do you think we need to, what the kind of players when we face Al Masry?
We need to fight, because when we remember the last game, some players were not enough motivation, against Stand United. It was the game we play, and they think in their mind that it will be too easy, and because we want 2-0 quickly, and the player play too easy. And during 3 days, 4 days, we work to learn to the player to be more motivated, and also I have some problem with my midfield, and I try to make the correction about that.
So you're sure us, Emmanuel Okwi and John Bocco, are they fit to face Al Masry?
I don't want to speak about my attack, please. You will see tomorrow.
Kocha anasema ameuliza swali kuhusu John Bocco na Emmanuel Okwi kama watacheza kesho. Kocha amesema kwamba watafanya katika mazoezi watafanya testi na wataangalia kama watacheza na wachezaji wawili, washambuliaji wawili au mmoja. Na pia amesisitiza kwamba ni muhimu kushinda nyumbani kwa sababu ameshatizama video za michezo ya Al-Masry na ameona jinsi ambavyo wanacheza kwa jihadi wakiwa kwao. Kwa hiyo ni muhimu kushinda, kupata matokeo nyumbani na kwenda kupambana kule kupata matokeo pia.
Swali la pili lilikuwa linauliza kocha ahakikishe kwamba Okwi atacheza na John Bocco atacheza, lakini head coach hapa amejibu, anasema kwamba hawezi kukupa siri ya washambuliaji wake watachezaje, lakini watafanya test na wataamua kulingana na mahitaji ya mchezo.